Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 miradi ya barabara kuu iliyopangwa kutekeleza ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yenye urefu wa kilomita 470 pamoja na ukarabati wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 33. Kazi nyingine ni kuendelea na ujenzi wa madaraja makuu manne: daraja la Kigongo Busisi huko Mwanza, daraja la Gerezani huko Dar es Salaam, daraja la Pangani na daraja la Wami mkoani Pwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 179.18 umekamilika na ujenzi wa kilomita 290.82 unaendelea. Aidha, ujenzi wa madaraja makubwa mawili ya Wami na Gerezani umekamilika. Vile vile ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza umefikia asilimia 72 na ujenzi wa daraja la Pangani Tanga umefikia asilimia 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya barabara za mikoa iliyopangwa kutekeleza katika mwaka wa fedha 2022/23 ni ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 103.01. Kazi nyingine ni kufanya ukarabati wa kiwango cha changarawe wa barabara yenye urefu wa kilomita 1042.43. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya kilomita 23.11 za barabara za mikoa zilijengwa kwa kiwango cha lami na jumla ya kilomita 253.67 zilikarabatiwa kwa kiwango cha changarawe. Miradi ya barabara na madaraja iliyokamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweza kupiga hatua kubwa ya mafanikio katika eneo la ujenzi wa barabara na madaraja.
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Mheshimiwa Bunge, naomba kidogo tupunguze sauti zetu tumsikie mtoa hoja tafadhali sana. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Katika kipindi chake cha miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, barabara katika maeneo mbalimbali zimejengwa na kukamilika. Barabara hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, barabara Loliondo Mto wa Mbu yenye urefu wa kilomita 201 sehemu ya Waso mpaka Sale Junction yenye urefu wa kilomita 49 mkoani Arusha imekamilika. Barabara Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 kutoka njia 5 hadi njia 6 yenye urefu wa kilomita 3.2 mkoani Dar es Salaam imekamilika. Barabara Kongwa Junction Mpwapwa Guluwe Kibako yenye urefu wa kilomita 98 sehemu ya Mbande Kongwa Junction yenye urefu wa kilomita 5.8 mkoani Dodoma imekamilika. Barabara Tabora Koga Mpanda sehemu ya 3 Kasinde Mpanda yenye urefu wa kilomita 108 pamoja na kipande cha barabara ya Uriwira yenye urefu wa kilomita 3.7 mkoani Katavi imekamilika. Barabara Kidahwe Kasulu Kibondo Nyakanazi yenye urefu wa kilomita 268 sehemu za Kidahwe Kasulu yenye urefu wa kilomita 63 na Kakonko Nyakanazi yenye urefu kilomita 50 mkoani Kigoma imebadilika. Barabara imekamilika. Barabara ya Bulamba Kisorya yenye urefu wa kilomita 51 mkoani Mara imekamilika. Barabara ya Makutano Nyamswa Ikoma Gate yenye urefu wa kilomita 153 sehemu ya Makutano Sanzate yenye urefu wa kilomita 50 mkoani Mara imekamilika. Barabara Musoma Makojo Busekela sehemu ya Kuseni Suguta yenye urefu wa kilomita 5 mkoani Mara imekamilika. Barabara ya Chunya Makongorosi yenye urefu wa kilomita 39 mkoani Mbeya imekamilika. Barabara Mtwara Niwale Masasi yenye urefu wa kilomita 210 sehemu ya Mtwara Mnivata yenye urefu wa kilomita 50 mkoani Mtwara imekamilika. Barabara Njombe Ndulambo Makete yenye urefu wa kilomita 107.4 mkoani Njombe imekamilika. Barabara Itoni Ludewa Manda sehemu ya Lusitu Mawengi yenye urefu wa kilomita 50 mkoani Njombe imekamilika. Barabara Sumbawanga Matai Kasanga Port yenye urefu wa kilomita 112 mkoani Rukwa imekamilika. Barabara Masasi Songea Mbamba Bay sehemu ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 mkoani Ruvuma imekamilika. Barabara Mpemba Isongole yenye urefu wa kilomita 50.3 mkoani Songwe imekamilika.
Barabara ya Urambo Kaliua Ilunde Uvinza sehemu ya Urambo Kaliua yenye urefu wa kilomita 28 mkoani Tabora imekamilika. Barabara ya Manyoni Itigi Tabora sehemu ya Nyahua Chaya yenye urefu wa kilomita 85 mkoani Tabora imekamilika, na barabara Tabora Koga Mpanda sehemu ya Usesula Komanga yenye urefu wa kilomita 108 pamoja na sehemu ya Komanga Kasinde yenye urefu wa kilomita 108 pamoja na Inyonga Spa yenye urefu wa kilomita 4.8 imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kuna miradi mbalimbali mikubwa ya ujenzi wa madaraja inayoendelea na iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: ujenzi wa barabara Mianzini Olemringaringa Ngaramtoni Juu na Olemringaringa Sambasha Timbolo yenye urefu kilomita 18. Kazi za ujenzi zinaendelea na zimefikia 18% mkoani Arusha. Upanuzi wa barabara Kimara Kibaha kwa njia 8 yenye urefu wa kilomita 19.2 na madaraja matatu ya Kibamba Kiluvya na Mpiji mkoani Dar es Salaam unaendelea. Ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili yenye urefu wa kilomita 19.3 na awamu ya tatu Nyerere Road Corridor kutoka CBD mpaka Gongo la Mboto yenye urefu wa kilomita 23.33 mkoani Dar es Salaam unaendelea. Barabara ya mzunguko wa nje jijini Dodoma, Dodoma City Outer Ring Roads sehemu ya Nala, Veyula, Mtumba, Ihumwa Dryport yenye urefu wa kilomita 52.3 loti ya kwanza na sehemu ya Ihumwa Dryport Matumbula Nala yenye urefu wa kilomita 60 loti ya pili mkoani Dodoma unaendelea. Barabara Kumunazi Bugeni Kasulo na Kiaka Mutukula yenye urefu wa kilomita 124 sehemu ya Bugeni Burigi Chato National Park yenye urefu wa kilomita 60 mkoani Kagera unaendelea. Ujenzi wa barabara Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260 sehemu ya Kanyani Junction Mvungwe kilomita 70.5 Mvungwe Nduta Junction yenye urefu wa kilomita 59.35 Kibondo Junction Kabingo yenye urefu wa kilomita 62.5 Nduta Junction Kibondo yenye urefu wa kilomita 25.9 na Kasulu Manyovu pamoja na barabara kuingia Kasulu mjini yenye urefu wa kilomita 68 mkoani Kigoma ujenzi unaendelea. Barabara Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 mkoani Kigoma ujenzi unaendelea. Barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza yenye urefu wa kilomita 51.1 mkoani Kigoma unaendelea. Barabara Dumila Kilosa sehemu ya Ludewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 18 mkoani Morogoro inaendelea. Barabara ya Mikumi Kidatu Ifakara sehemu ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 mkoani Morogoro inaendelea. Barabara Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago Maswa yenye urefu wa kilomita 389 sehemu ya Mbulu Garibabi yenye urefu wa kilomita 24 25 mkoani Manyara ujenzi unaendelea. Barabara Tarime Mugumu yenye urefu wa kilomita 87.14 sehemu ya Tarime Nyamwanga loti ya kwanza kilomita 25 mkoani Mara ujenzi unaendelea. Barabara Nyamswa Bunda Bulamba yenye urefu wa kilomita 56.4 mkoani Mara ujenzi unaendelea. Barabara Itoni Ludewa Manda mkoani Njombe ujenzi unaendelea. Barabara ya Tanga Pangani Mkange sehemu ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50 na sehemu ya Tungamaa Mkange yenye urefu wa kilomita 95.2 mkoani Tanga ujenzi unaendelea. Barabara Handeni Kibirashi kwa Mtoro Singida yenye urefu wa kilomita 434.33 sehemu ya Handeni Mafuleta yenye urefu wa kilomita 20 ujenzi unaendelea na umefikia 11%. Sehemu ya Mafuleta Kileguru yenye urefu wa kilomita 30 taratibu za manunuzi kwa ajili ya ujenzi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa ujenzi wa madaraja, jumla ya madaraja 8 yamejengwa na kukamilika. Madaraja hayo ni kama ifuatavyo: daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Tanzanite mkoani Dar es Salaam, daraja la Gerezani mkoani Dar es Salaam, daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma, daraja la Kiegea mkoani Morogoro na daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma, pamoja na daraja la Kitengule mkoani Kagera na daraja la Msingi huko mkoani Singida. Miradi ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege iliyosainiwa mwaka 2022-2023.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mikataba ujenzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege ilisainiwa katika mwaka wa fedha 2022/23. Miradi hiyo ni ujenzi wa barabara Lusahunga Rusumo yenye urefu wa kilomita 92, Kitulo Iniho yenye urefu wa kilomita 36.3, Sengerema Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54, Utete Nyamwage yenye urefu wa kilomita 33.7, Kibondo Mabamba yenye urefu wa kilomita 48, Igawa Songwe Tunduma sehemu ya Uyole Ifisi Airport yenye urefu wa kilomita 32, Ibanda Itungi yenye urefu wa kilomita 28, Kajumwile Kiwira Port yenye urefu wa kilomita 6, barabara unganishi katika daraja la Sibiti yenye urefu wa kilomita 24.83 na barabara Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa sehemu ya Inoronga Doroto yenye urefu wa kilomita 6 na Itigi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 25.569. Miradi mingine ni ujenzi wa madaraja ya Mpiji chini na Mbambe. Aidha, mikataba miradi ya ujenzi wa viwanja vya ndege iliyosainiwa ni viwanja vya ndege vya Kigoma na Sumbawanga. Utekelezaji wa miradi hii uko katika hatua za maandalizi ya kuanza kazi. Miradi ya barabara itakayojengwa kwa utaratibu wa EPC plus F. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara ilianza utaratibu wa manunuzi kwa ajili ya kuwapata makandarasi wa kujenga kwa kiwango cha lami barabara 7 zenye jumla ya kilomita 2035 kwa kutumia utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Financing, yani EPC plus F. Barabara hizi zitafungua fursa za kiuchumi katika maeneo zinazopita na kwa taifa letu kwa ujumla. Hatua iliyofikiwa hadi sasa ni kuwa makandarasi wa miradi yote 7 wamepatikana na mikataba ya kazi za ujenzi inatarajiwa kusaini kabla ya mwisho wa mwezi wa Juni mwaka huu. Barabara ambazo zitajengwa kwa utaratibu wa EPC plus Finance ni kama ifuatavyo. Barabara ya kwanza ni ya Kidatu Ifakara Lupilo Malinyi Kilosa kwa Mpepo Londo Lumecha Songea yenye urefu wa kilomita 435. Barabara ya pili ni Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago Maswa huko Simiyu yenye urefu wa kilomita 339. Barabara Handeni Kibirashe Kijungu Kibaya Njoro Alboroti Mrijo Chini Dalai Chambalo Chemba kwa Mtoro mpaka Singida kwa Mtoro Singida yenye urefu wa kilomita 460. Barabara Arusha Kibaya Kongwa Junction yenye urefu wa kilomita 453.42. Barabara Masasi Nachingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175. Barabara Igawa Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 ambayo itajengwa kwa njia nne, pamoja na barabara mchipuo ya Uyole Songwe yenye urefu wa kilomita 48.9 na barabara Mafinga Mtwango Mgololo yenye urefu wa kilomita 81. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na miradi mikubwa yenye jumla ya kilomita 2035 ambayo itaanza kutekelezwa kwa wakati mmoja katika maeneo mbalimbali nchini na itaharimu zaidi ya shilingi trilioni 3.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maoni na maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutaka kuifungua nchi yetu kwa haraka sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maoni haya makubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.